Ng'ombe haiwezi ficha pembe, si ndio? So mbona kuniambia mapema? Ndio tumedate hivyo vyote, ndio sasa ananiambia.
Mable, haukumwambia uko na mtoto? Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Colin. So Angels, as you can see here we are having a reunion of CJ na mpenzi wake. Sasa CJ, mbona unakaa depressed?
Poa sana. Ah, ni kuboeka tu na hii maisha jo.
Uh-huh.
Chenye najaribu hii kinakuwa kigumu.
Hey, unaitwa nani?
Mable.
Mable. Nice name. So anyway, CJ, kama vile mnajua Angels, CJ amekuwa part of this program, amekuwa kwa hii kipindi more than once, right?
Ni kweli.
Na umekuanga ukituletea different people. Kuna your first love, unaweza ukatuelezea kidogo kuhusu hiyo your past?
Ah, hata huyo tuliachana. Huyo tuliachana. Sasa unajua unachoma tena huyu tena ajue tena niliacha mtu.
Bana, but see, I'm thinking kwa hii relationship ushamwambia everything ama amekwambia kila kitu?
Kuna zenye ameniambia but kuna zingine na find out tu.
So sasa why are we here today?
Okay. Mi nimegundua huyu demu wangu sasa akona mtoi na tumedate naye kwa mwezi mmoja tu, hajai ni show. So ndio nilikuwa tu nataka tu mbona hakuniambia before. Juu hii si kitu ya kuficha, cause mtoto ni kama pembe. Ng'ombe haiwezi ficha pembe, si ndio? So mbona hakuniambia mapema? Ndio tumedate hivyo vyote, ndio sasa ananiambia.
Mable, haukumwambia uko na mtoto?
Yeah, sikukuwa na nia mbaya kama yenye sikumshow, but sasa unajua tumedate for only one month. So nilifeel like nataka nimjue vizuri ndio nimwambie vitu zingine.
So we like on your part unaona kama hiyo ilikuwa makosa ama it is just okay?
Sioni kama ni makosa juu mimi kivyangu nilifeel like nataka nimjue vizuri nione hata reaction zake. Maybe ni hao wasee wenye wapendi watoto, unacheki. Lakini sikukosa kumwambia kwa bad intention.
Na mtoto ako how old?
Ako 3 years.
Wow. So sasa wewe venye ulifind out ako na mtoto ulireact aje ama una where is your head space at?
Unajua mi mambo yangu nilikuwa nimemwambia yenye ilikuwa imenikumba kuhusiana na ule bibi mwenye alienda, na hata hizo nguo zenye zilikuwa zimebaki za huyo dem tulichoma na yeye. Sasa tumekaa na yeye aniambii, mara tu anajificha, anapiga simu, anatumia sijui maadhe sijui ni nani, wanaongea na yeye, anaongea na mtoto. So hiyo kitu imekuwa ikiniuma sana, mbona hakuniambia ukweli? Na budget ilikuwa ya mimi na yeye, alafu na labda mwenye sasa tutapata kwa huu msimu.
So wewe uko na issue juu ako na mtoto na hakukwambia ama ni juu ya hiyo budget?
Kitu ya kwanza hiyo ni budget imeongezeka yenye sikuwa najua. Unajua kama Angel tuseme na kudate, unafaa kuniambia ndio pia kama ni job niongezee ama pesa niongezee ama nijue ni nini haswa nitafanya ili kama naweza kuvalia hicho kiatu. Lakini siwezi tu kudate tu alafu siwezi. Ndio nikikukubali ukiwa na mtoto najua sasa ako na mtoto nitafanya hivi na hivi na nitawezesha.
Wewe una understand where he's coming from?
Siwezi kuwa mtu mhurtful ati sielewi, but sasa okay, kulingana na mimi bado tu kama inge happen again na feel kama bado singemshow. Yeah, I needed to know him more. Like kuna tu vitu zenye yeye hunificha. Kuna okay, akona reactions zingine. I tried siku moja kumapproach nimuulizie kikona kona tu, like kupitia kwa beshte, like ukipata beshte, like kuna beshte yangu alikuwa na mtoto akapata chali, then akamwambia ako na mtoto wakaachana. Reaction yake like he was supporting that person. Yeah. So hiyo ndio iliniogopesha kutomwambia. But sikufanya hivyo ati nilitaka kumhurt. Yeah.
So hakuwa anataka kukuhurt but ni reactions zako. Aliogopa.
Hata kama anaogopa baba mtoto alee mtoto. Si ati sasa kama umeolewa tena sasa huyo mtoto si wetu, ni wa huyo mbaba.
So hauta wait. So huyo mtoto atakuwa wako ukimwoa?
Anafaa kulelewa sasa na huyo mzae, huyo mwenye walikuwa na date na yeye. Hakuwa anatuma pesa, si zangu zenye tuko na yeye saa hii.
Do you agree with that?
Sa unacheki hapo ni noma juu mimi nataka ni stay na mtoto wangu, mali naenda nataka niende na mtoto. Siwezi acha mtoi wangu akae mbali na mimi ati juu baba yake sijui mtu mwenye niko na yeye amdai. Hiyo nayo itakuwa noma tu. Kama naweza kuwa understanding, okay, na apologize kama nilifanya makosa. But sasa sioni kwa nini useme mtoi alelewe na mtoto mwingine. Okay, utakubali kama tutakuwa tunaongea na huyo mbaba?
Sasa hiyo connection tutapea mama juu naona ni mama sana sana unasikiliza. Ukituma pesa zangu unatumia mtoto, so tuwa connect, akuwa anatuma pesa huko. Si mliachana? So yeye akuwa anatumia mtoto wako pesa huko. Si ati mnaongea. Mara hata ukipika ni simu tu. Nini nini. So hizo vitu mimi hizo mimi sitaki. Kama ingekuwa nilikukatia ukiwa na huyo mtoto nikijua ingekuwa sawa, lakini umenificha. Sasa kama pia ningekuwa nakuficha alafu niko na bibi mwingine ungefeel aje?
Unakumbuka hata mimi kuja kufind up ulikuwa na dem mwingine, hukuniambia hiyo day ulikuwa unanikatia. You came to tell me later. After huyo dem amekuja kuleta ma scandals ndio uka open up ukaniambia. Na feel kama hata saa hizi singekuwa nimejua.
So alikuwa na dem mwingine akikukatia.
Alikuwa na dem mwingine. So huyo dem akaleta ma scandals mara nini nini, anakam kwa plot, ananizushia like mi nimechukua bwana yake. Hapo ndio huyu sasa aka open up akaniambia, but mi singejua. By the way, mi singejua hiyo kitu. Lakini sijui mbona yeye anachukua kama issue yangu ni kubwa kuliko hiyo yake. Juu tu mimi yeye ame find out mwenyewe, sijui ni amepataje, but mi nilikuwa nimeplan kukuambia na tungemaliza hata 2 months kama sijakuambia.
So do you think kama angekwambia before mkuwe pamoja ungemdate bado ama ungeachana na yeye?
Unajua kama mtu amekuambia, at least unakaa na hiyo ukweli na unaingia kwa hiyo mapenzi ukijua huyu mtu ako na shida hii na hii. So mi ningekubali kwa sababu nilimpenda yeye. So ningempenda na kila kitu chake. Lakini ukinificha, hata kuna vingi zenye unanificha zenye hata sijui sahi. Kama ule dem mwenye anasema nilikuwa na mdate, hakuna kitu yenye tulikuwa tumefanya na yeye. That's why ndio nilimwacha na nikaamua kukupenda. Unaona?
Lakini si ulikuwa na yeye bado ukikatia huyu, kwa nini?
Hapana, sikuwa na yeye. Yaani kama venye unaweza pata relationship inaendelea, alafu uone hii inaenda sana, hii haiendi. Cause kuna mtu anakuambia kesho tutafanya, kesho hiyo ingine, hii ingine anakuwa busy, so tulikuwa tunasumbuana hivyo. So nikapata mtu ako serious. Lakini sasa chenye alikosea ni kunificha mtoto tu.
So sasa mtoto ako 3 years, right? Anaishi na mamako?
Anaishi na mamangu.
Na uko in contact na baba ya mtoto?
Watu bongi na huyo. Okay, ni situation tu yenye ilitokea and then sipendi hadi kuiongelea. Ni venye tu hata sitaki bond ya huyo mtoi na huyo baba yake. Ndio sababu nilikuwa nataka mtu mwenye nitapea baba yake, like nikipata chali mwingine ni muintroduce kwa mtoto wangu akuwe msee responsible. Nijue huyu mtu atatake care, atapenda mtoto wangu kama wake. Unacheki? Ndio hiyo tu, mi hiyo ndio nilikuwa napima nione kama ni msee mwenye atapenda mtoto wangu. Lakini akisema mtoto wangu akae na wazazi wangu, mimi haki hiyo sasa jo.
So wewe utapenda mtoto wake kama babake?
Kwa saa hii itakuwa ngumu kwa sababu kuna mengi amenificha tu. Kama amenifichia huyo mmoja, huenda ako na wengine nyumbani. Hii ni mwezi mmoja tu nimejua, so kuna wengi wenye wako nyumbani. Juu hata miaka alinidanganya. Eh? Yeah, akikaa hivi uko na 21.
Nimekudanganya miaka gani?
Wewe uko na 21 na uko na mtoto wa miaka 3, surely.
Kwani kukuwa 21 na kuwa na mtoto wa miaka 3 kuna shida gani?
Well, anyway, me, I don't know. I think we are still going to do, tuta follow up on this, maybe tujaribu kusolve the issues. Naona kumekuwa na giza and we have to cut it short from there. Mniambie guys what you think of this situation, because clearly hao wanapendana, but the fact that hakukuwa wame, they are not honest in their relationship ina bring about so many issues. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.